الشرائع وختمت الرسالات إلى يوم الدين، فكانت بعثته رحمة للعالمين ونصرة للمستضعفين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu watukufu tuliohudhuria katika muhadhara huu au majmaa haya, kwa hakika hatuna budi kumshukuru Alhaqu Subhana kwa kutupa taufiki kukusanyika katika kikao adhimu kama hiki, ilhali wengi wetu hawakubahatika na wengine sahizi wanafanyiwa fikra namna gani watastiriwa katika makaburi yao. Lakini mimi na nyinyi, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuchunga mpaka siku ya leo. Kwa muktasari niseme kwamba muhadharatuna alyawm tatakhasasu an kaifiyati takwini al-usra. Muhadhara wetu wa leo unahusu ndoa, lakini namna gani ya kuunda familia. Manake ndoa ni sura ya kuunda familia. Haiwezi kuitwa ndoa kama haikupatikana sura nzuri ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhana kwa mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima iwe na sura yake. Usra, yani familia, lubnatun tatakawanu min az-zawji waz-zawja, ni jengo linaloundika kutokana na mume na mke. Kwanza ieleweke hivyo, familia ni jengo linaloundika kutokana na mume na mke, na hiyo ndiyo inayoitwa ndoa. Na nini ndoa? An-nikah au azawaj ni nini? Aqdun yatadhammanu ibahata alwati, ni mkataba ambao unaohalalisha kuingiliana kati ya mume na mke. Ndoa aqdun yatadhammanu ibahata alwati, ni mkataba unaohalalisha kuingiliana kati ya mume na mke. Kama hakuna ndoa, maingiliano hayo Mungu hayatambui na hayana ujira wowote. Na Uislamu umeweka utaratibu mpaka ifikie hatua ya kuitwa ndoa. Kad ja'ala al-Islamu rabitata az-zawaji ash-shar'iyyi al-qa'imi ala kitabillahi wa sunnati rasulihi huwa al-wasilatu al-wahida litakwini al-usrati al-muslima. Uislamu umejaalia yale mafungamano ya ndoa ya kisheria iliyosimama katika Qur'ani na Sunna, yani imetekeleza zile sharaiti zake kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hiyo ndio njia ya pekee ya kuunda familia. Leo watu wanaunda familia kienyeji, watu wanaishi miezi 6, mwaka, tayari wanaitana mke na mume kienyeji tu, lakini uundaji huu wa familia hautambuliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ndoa ni jambo la kimaumbile. Mwanadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, ana maumbile yake maalum huwa yanamsukuma katika baadhi ya vitu, haiwezekani kukwepa kwa matashi ya nafsi yake. Kwa mfano, katika maumbile ya mwanadamu lazima alale. Mtu akasema mimi silali maisha yangu yote, huyo atakuwa mwehu. Mimi silali au mimi sili. Haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekuumbia wewe. Sharaa Allahu liibadihi zawaja istijabatan lilgharizati allati rukiba alaiha, Mwenyezi Mungu ameweka sheria kwa waja wake hili jambo la ndoa lipatikane kwao, istijabatan lilghariza, kwa ajili ya kuitika yale maumbile yao. Yale maumbile ya mwanadamu yanamsukuma mwenyewe, akifikia hatua fulani atahitajia jambo la ndoa, na kama hakuhitajia basi atakuwa na maradhi huyo. Lakini sasa uhitajie na uelekee katika jambo la ndoa katika ile misingi yake. Wanawachuoni wanasema Ma sanaa sani'u shay'an illa li'amalin masnu'in lahu wama khalaqa al-khaliqu khalqan illa li'amalin makhluqin lahu, kwamba hakutengeneza fundi kitu chochote kile alichokitengeneza isipokuwa kije kufanya kazi ya hicho kilichotengenezewa. Kama ilivyokuwa Mungu hakuumba viumbe isipokuwa waje kufanya kazi hiyo walioumbiwa. Si tunaenda pamoja eh? Fundi aliyetengeneza hivi viti, lengo na makusudio vije kufanya kazi ya kukaliwa, si ndio? Na Mwenyezi Mungu ametuumba tuje kufanya kazi yake ya ibada, lakini katika shakhsiyatul insani, lile umbile la mwanadamu, kuna viungo tofauti tofauti, kila kiungo kina kazi yake, si ndio? Masikio yanahitaji kusikia, macho yanahitaji kuona, mikono alkadhalika inahitaji kukamata na kushika, macho yapambanue rangi mbalimbali. Sasa hivi viungo vinakwenda kwa hatua. Ikifika hatua mguu nao utahitaji kutembea, alkadhalika viungo vingine nyinyi mnavijua. Maumbile ya mwanadamu kitasukuma kiungo hicho kielekee, kifanye kazi ambayo iliyoumbiwa. Jambo la ndoa ni jambo adhimu sana. Mimi napenda kueleza kwa kinaya kinaya sana, najua nazungumza na wasomi no? Allah. Naam, mwalimu anaambia niwafafanulie, washaelewa, ndio maana wanafurahi. Lakini niseme kwamba jambo la ndoa ni jambo adhimu sana. Hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhana ameiasisi tokea enzi za Nabii Adam alayhi salam, kisha inaendelea mpaka hivi sasa, watastamiru ila aljanna, na itaendelea mpaka peponi, illa nikah, jambo la ndoa peponi lipo. Kuna bwana mmoja anasema, kama peponi kungekuwa hakuna watu kuishi mke na mume, mimi ningetoka. Yaani ndio jambo analiona adhimu mno huko peponi. Peponi hakuna tena kuswali, hakuna tena kufunga, hakuna si mambo ya hija, hakuna. Jambo hili la ndoa limeanza kwa mzee Adamu alayhi salam, mpaka sasa tunaendelea nalo, kisha tutaendelea nalo mpaka huko katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie mima yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Ndugu zangu, laqad balagha min ta'dhimi alislami lihadhihi rabita, Uislamu umefikia kwa kule kulitukuza jambo hili, mahusiano haya ya ndoa, umefikia kuzingatia jambo hili muadalatan fil ahamiyati li shatri din, kulilinganisha.